Mafunzo hayo ya vitendo ni kuashiria ufahamu wao baada ya kujengwa kimafunzo kwa muda wa siku 10 na mradi wa Panje Project kwa lengo la kuandaa vijana wa pwani kupata elimu ya uokozi na usalama baharini hapa visiwani Zanzibar. Miongoni mwa mafunzo yaliyofanywa kwa vitendo ni pamoja na namna ya kufanya mawasiliano, kusoma ramani, kutambua eneo la tukio, njia bora za uokozi na kumpatia huduma ya kwanza mwathirika kabla ya kumfikisha hospitali kwa ajili ya matibabu. Akizungumzia juu ya mafunzo hayo, mmoja ya wafundishaji Joseph Faraja kutoka Tanzania Sea Rescue ameeleza kwa kina juu ya mafunzo hayo.
Dhamira kuu ya mafunzo haya ni kuweza kusaidia jamii hii iweze kujiokoa, kwa sababu wenyewe ndio wanatumia bahari, wenyewe ndio wanatumia fukwe zaidi, kwa waweze kupata mafunzo ya msingi kwa ajili ya kuweza kujisaidia majanga yanapotokea. Kama watatumia vizuri fursa ambazo wanazo na wadau ambao wamewazunguka, kama hivi kuna huyu ambaye ametupa sehemu ya kufunzia, wanaweza wakasaidia vitu kadhaa. Lakini sisi wenyewe binafsi pia tumekuja kutoka facilitators wetu wameweza kusaidia kutoa vifaa kadhaa kwa ajili ya wao kuendeleza mafunzo.
Miongoni mwa vijana waliopata mafunzo ambao ni Mohamed Waziri Bakari na Pandu Juma Haji wameeleza kile walichojifunza na jinsi kitakavyowasaidia wao na jamii inayowazunguka.
Ni jambo la kufurahisha kwa sababu imenifunza mimi kitu na nimefunza wenzangu pia vitu ambavyo kwamba hawezi kuvijua, na naamini kwamba yale matatizo yanayotokea, kupotea pengine baharini vifaa vya hapa Pawesha au kufa watu, na wakati wa uwezo wa kuokoa tuna.
Kwa sasa kwa mafunzo tuliyoyapata, hizo sehemu zote ambazo umenitajia tayari tumeshapata mafunzo yake. Kwa popote tatizo linapoweza kutokea, sisi tunaweza kuenda na kulisolve. Kiufupi, changamoto zetu ni kwa vitendea kazi kwetu sisi hafifu, hatuna, kwa sababu bado tuko wachanga, tunaanza sasa hii shughuli. Kwa hiyo tunaomba ambayo yoyote yule anaona uwezo wa kumiliki pengine boti, mashine, mafuta au chingine chochote ambacho kitatusaidia sisi gurudumu letu kuendelea mbele. Tunahitaji vitu, msaada huu atupatie.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Panje Project inayoendesha mafunzo haya visiwani hapa, Mwalimu Othmani Haji amesema lengo la mafunzo hayo ni kusaidia uokozi wakati wa majanga ya baharini yanapotokea.
Kitu ambacho kimetupelekea sisi Panje Project kutoa elimu au taaluma kama hizi, tunavyoamini wazi Zanzibar ni sehemu ya visiwa, visiwa vile vikubwa vikihusisha na visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo Zanzibar huwezi kwenda popote bila ya kuvuka bahari. Kwa hiyo ndipo ambapo tulipopata changamoto za kufanya au kutoa haya mafunzo.
Akitoa neno la shukurani katika mazoezi hayo, Sheha wa Shehia ya Wesha Haji Mohamed Ali amesema mafunzo hayo yana umuhimu mkubwa kwa vijana, kwani yataweza kuisaidia serikali pale ambapo majanga yanapoweza kutokea katika jamii.
Uhusike kwa sababu tuko katika ukanda wa bahari na shughuli zetu zinaendeleana na bahari. Kwa hivyo ni lazima kwamba tupate mafunzo haya ya bahari. Hawa vijana naweza kuwasaidia, na sio vijana tu, pamoja na watu wengi, wadau wengi ambao waweze kujiunga katika shughuli hizi za mambo ya kuogelea na kuendelea katika shughuli hizi za bahari.
Kiasi ya vijana 8 kati waliopatiwa mafunzo hayo wameweza kujengeka vyema na kujifunza mbinu mbalimbali za uokozi. Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali, ZCTV Habari.